Una Sister Mariamu anasema vipi kaka, haya maisha kweli vipi? Mbona kila siku hasara tena, penzi lake Anita mwenzenu nimeingia tena bila kujua, nimepata shida mama. Kosa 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 ni nini? Maisha yetu sisi kweli ndo hivi, twapambana lakini ombi letu halijibiwi.
Mtakatifu wastahili sifa zote. Umenipa nguvu, nguvu, umenipa furaha, chakula mwana wako. Tena ni kwenda kuteka maji. Maisha magani ya
Kweli huyu ni mama na watoto, pesa.
ile kiberiti iko wapi?
E Baba, jibu maombi yetu. E Baba, tuzidishie na sisi. Una baba mwenye nyumba.
Nani wanipigia? Ah, achana naye huyu kama ananidai. Na Remi wewe, vipi? Kwani ulikuwa unatumia bundles zangu? Wewe mwenyewe hebu regesha hii simu. Alafu nenda kwa baba Alfa, mwambie akukopee kiberiti moja uniletee. Haraka haraka.
Kosa si kosa, kosa mimi nakimbia. Kosa si kosa kweli,
Mama.
Hey.
Yaani hujapika chai?
Chai hata sukari yenyewe iko.
Kama mimi maisha ni gani tena?
Wajua wanishangaza mwanangu. Badala wewe saizi umekuwa mtu mkubwa, uangalie vile hali ishakuwa si hali, ujaribu kutafuta hata vibarua kwa mjengo na wenzako waniuliza mambo ya chai. Remi mwenyewe huyu hapa ameenda kunikopea kiberiti, nataka kupika nao dagaa. Hunihurumii mamako?
Sawa mama. Wacha nijaribu nione.
Changamka.
Kazi ni ngumu kupatikana. Nimezunguka asubuhi juu mpaka nakuja nakaa huku ndani. Sio kwamba napenda kukaa huku ndani, sipendi hii hali.
Basi hali ni kujituma mwanangu. Sikiza. Jaribu upambane na wanaume wenzako. Unadhani mimi kuwalea mpaka mmefika hivi ni kazi rahisi? Tia bidii. Iko siku hali itabadilika, lakini kwa sasa hali ndio hii. Tafadhali.
Acha mimi nijaribu jaribu kutembea tembea, nikiangukia chochote itakuwa sawa, lakini pia ukipika usinisahau.
Sitakusahau mwanangu.
Sawa mama.
Haya. Wakati njema.
Pia mshinde fiti.
Mtoto mkubwa yuataka nimlishe. Haoni hali ilivyo ngumu saa hizi jamani. Hata bibi nimlishie. Remi mwenyewe sijui hata kama chakula itamtosha. Yeye ndio huyo ati nisimkumbuke nimkumbuke.
mwenzenu nishawazaga sana wale.
Anita, mimi nataka kuondoka.
Semaje?
Naona ni kama hizi time zangu haziniruhusu.
Kosa si kosa, kosa mimi nakimbia.
Semaje sasa kaka?
Mimi nataka kufika hivi chini nitarudi. Sawa.
Sasa nilikuwa nakwambia hivi, niliona kanguo kapya pale. Wasemaje ukinibaia?
Ati?
Nguo mpya pale niliona, nguo smart. Wasemaje ukinibaia?
Ngo smart. Anita, mimi sina pesa usema kweli. Hata unajua pia hii mwezi haijaisha. Na pia inataka nifanye juu na chini Anita nipate ka kitu.
Nilijua tu utasema hivyo. Kunibaia tu nguo pia.
Sasa kukubai, oh, ona kuna zile pesa zilikuwa zinadaiwa kule chini. Unaona, ule mama hajatoa pesa za nyumba. Unaona? Na wewe kila mara nikikwambia enda, wewe unadanganya unaenda, unapitia kwa marafiki zako kwa mboga, unarudi nyumbani. Sasa wacha mimi nipitie huko nikienda kwa marafiki zangu na mimi pia.
Sasa mimi nitaendaje nidai pesa nawe? Nitaendaje nidai pesa? Mwanamke mwenzangu nitaendaje nidai pesa?
Haya, sawa, hiyo haina shida. Wacha mimi nipitie huko. Mimi mwenyewe naenda huko. Unaona? Huyu mama amekuwa akitusumbua sana.
Nakuona umekula luki.
Analipa mara analipa nusu, analipa mara analipa nusu, alipi, analipa.
Nani alikuchagulia ile shati?
Ah, hili si unajua mimi mwenyewe bwana, mimi senior bwana. Si unajua bwana nyi wanadada mnajua kuchagua nguo bwana.
Sasa nitafanya hivi. Mimi unajua hapa hata sikai sana juu nitachelewa, inafaa nifike saa 4. Wewe cha kufanya hapo usitoke. Sawa? Wewe kanda ni sitaki utoke hapo. Unajua wewe ndio dadangu wa pekee.
Yaani waniwekea masharti.
Na bila wewe mimi sioni kama naweza kaa hapa juu. Unaona? Sasa mimi si nimekwambia sina pesa. Wacha niende huko chini kwa nyumba za chini niende nikadai, sawa?
Sasa mimi sitatembea hata kwa rafiki zangu kwa sababu
Usitoke hapa. Nimesema usitoke. So unataka nguo?
basi kama nataka nguo.
So umeniambia unataka nguo? Nguo utapata lakini usitoke hapa. Kaa hapa kwa boma, sawa? Unajua wewe ndio dadangu wa pekee yake. Wewe ndio dadangu wa pekee ambaye nategemea.
Acha tu kwa sababu nataka nguo. Ni kwa sababu tu nataka nguo.
Haya. Narudi.
Ah, basi fanya hivyo.
Haya, sawa.
Waja nayo ama? Hapo kwa huyo jirani, kwa ile duka nawe.
Wewe sijui wewe unakuwa gani. Haya.
Haya.
Lakini hapo usitoke.
Basi fanya hivyo.
Nakuomba tu usitoke nyumbani.
Fanya hivyo basi kanunua. Waja naye.
Nguo nakuletea, nafuata ule mama nipatie pesa, nguo nakuletea, sawa?
Basi usimdanganye wewe.
Ah.
Najua mambo yako.
Haya, weka ndani wewe.
Angalia.
Kuna baba mwenye nyumba ameshatimba, kodi yake anadai tena kwa mwingi hasira. Kipi tafanya tujue kosa si kosa?
Nisaidie kiberiti.
Duka imefungwa.
Ah. Mambo gani haya sasa? Ai. Chukua simu niingizie ndani. Sasa hii moto itawashwa vipi jamani? Hai. Ndio imepatikana Mwenyezi Mungu. Na huyu Mariam. Mariam sijamuona muda mrefu. Hebu niangalie kama kiberiti. Ah, Mariam.
Shikamoo mama.
Marahaba, umekuwa wapi?
Nilikuwa kina Ivy, lakini nimemwona kaka anaokota matakataka na wenzake.
Takataka? Nilikuwa nimemtuma kule atafute kama anaweza pata kibarua angalau tupate chakula, eh?
Basi mimi nimemwona huko kwa matakataka akiziokota.
Huenda ameenda kutafuta kazi huko. Yaweza kuwa ni kibarua, kuna mtu amemsimamia.
Mimi sijui.
Badala ya kwenda ndani kukaa peke yako huko bila kazi ya kufanya, nenda kwa kina Rehema waambie wakupatie mishale kadhaa ya kiberiti niwashe moto angalau nipike hizi dagaa.
Aya. Ma, lakini kiberiti liko hapo juu ya kabati.
Nimeangalia hakuna.
Aya.
He? Jamani, itakuwa ule ameenda kufanya nini kule kwa takataka? Ni kibarua ameenda kutafuta ama ameenda kucheza na wenzake? Huyu mtoto anajua nimepitia mangapi kumlea hivi. Hakuna hata mvutaji sigara nisaidie na hata laita yake niwashie moto jamani. Shida tu.
Maana kila siku namuomba Mungu, naamka najituma, ila ombi langu mimi.
Mama Mariam, shikamoo.
Maraba.
Mariam yuko?
Nilikuwa nimemtuma lakini nadhani asharudi yuko ndani.
Naweza muona?
Ndio.
Aya.
Ona, kuna baba mwenye nyumba eti anaitwa Dr. Dela Dela Dela, hata hamuonei huruma mama eh.
Mwanangu. Kibarua imekuwaje?
Hamna chochote mama, yaani kuteseka tu.
Mbona naambiwa wafanya kazi ya kuokota matakataka huko nje?
Mimi? Lakini mama, nani amekwambia?
Wakuniambia ndo muhimu ama ilikuwa ni ukweli?
Hiyo si ukweli, sababu mimi nimekuwa hivyo natafuta kazi.
Haya, Mariam dadako na ameniambia itakuwa yeye mwenyewe yuwadanganya.
Na sasa mimi sijakutana na Mariam.
Amekuona kwa taarifa yako basi.
Huyu atakuwa ni muongo huyu.
Muongo gani? Wewe zidi tu, kesho kesho utaanza kwa mwizi sasa.
Hakuna kazi haipatikani mama.
Endelea. Wewe mwenyewe unaona vile ninavyohangaika. Si utembee saa ngapi saizi bado kuna mwangaza? Eh?
Sasa unadhani mimi napenda hivi?
Nenda tu ubebe watu mizigo sokoni. Wavivu kweli. Kesho kesho watakuwa mwizi. Hai. Oh, Mariam yu wapi? Jamani kiberiti.
Ma, makerema na kiberiti. Chai.
Sana. Hai.
Ma, mbona watu wenzangu wanaenda shule lakini mimi siendi?
Sikiza mwanangu, shuleni utaenda. Sawa? Lakini kwa hali ya yenye tuko nayo saa hizi, naomba unielewe. Maisha imebadilika na lazima tuyakubali. Tunafaa kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko hai. Mambo mengine yote yatakuja baadaye. Utaenda shule, utapita mtihani na siku moja utafurahia. Vumilia tu kidogo, sawa? Usitie shaka. Kila kitu kitakuwa sawa. Nina uhakika. Sawa mwanangu?
Habari zenu?
Nzuri.
Na nyumbani kwangu mmeachilia hivi, angalia venye mmeachilia tu makuni kila mahali, uchafu namna hii.
Mariam, ingia ndani. Ingia ndani nitakuongelesha.
We mama, mambo gani hii unafanya kwa boma yetu unachafua? Angalia venye makaratasi, ona hata mimi kwanza haya meko siyataki hapa, sitaki kupikia hapa kabisa.
Sikiza mwenye nyumba. Sikiza mwenye nyumba, naomba unielewe. Ukiona hivi kabisa ninavyofanya hivi, kule ndani kwa waka moto. Gasi yangu iliisha, nikaona heri nipikie kuni, baadaye nitajaza.
Sitaki hizi vitu vinachafua hapa boma yangu sana we mama.
Nitafanya hivyo kabisa.
Na kila mara mimi nakukataza, sitaki hii uchafu hapa.
Sawa sawa.
Babangu alikuwa msafi sana. Babangu alipoacha hii boma hapa aliniachia mimi.
Haya basi, tuache mambo mengi sababu najua umekujia kodi. Na naomba utanisamehea kidogo.
Kwanza wewe Lisa Odendo. Lisa Odendo. Wewe umekuwa unanisumbua sana. Hii ni mwezi wa pili hujapeana pesa. Unasikia? Na katika hii katika wapangaji wote wewe ndio unanisumbua peke yako.
Nilikuwa sikupenda kwangu jamani. Wewe nielewe hali ilivyo. Ukiangalia uchumi wa nchi kila mtu imembana. Nipatie kama wiki mbili ama tatu, nitakutafutia pesa yako hata kama ni nusu.
Wiki mbili ama tatu, kwani wewe unaona hii stima inajileta yenyewe hapa?
Mariam, hebu nenda kamuite ndugu yako huko.
Maji mnatumia hapa, unaona mimi na pambo na nini?
Mwambie aje kidogo.
Chenye nataka pesa. La sivyo mtoe vitu zenyu muondoke.
Ndio nakwambia naomba samahani jamani. Si
Mtoe vitu zenyu nje na muondoke. Umesikia mama?
mimi naomba tu nipe muda.
Nimekuambia ikifika jioni sitaki, niachie nyumba yangu wazi. Tafadhali. Ikifika jioni niachie nyumba yangu wazi.
Jamani, mtoto mwenye nyumba.
Wewe ndio unanisumbua sana.
Mbona babako alikuwa ananielewa, wewe usinielewe? Eh?
Sikiza mama, mimi nimekuelewa sana na mimi naelewa maisha. Hii ni mwezi wa pili wewe upeani pesa na kila nikikuja hapa nikituma watoto wangu.
Nimekuambia kuna kazi mtoto wangu alikuwa anafaa kulipwa lakini bado. Raitu,
Okay mama, nakuja.
Angalia venye mnaharibu paka boma yangu, ona.
naomba utulie. Hapa patatengenezwa, usiwe na wasiwasi.
Mnachafua.
Patatengenezwa, patarudi safi.
Nataka boma yangu, yani mtengeneze venye mlipata ndio nataka muache pakue hivi.
Hey bro. Bwana mama, nini inaendelea hapa? Nasikia tukelele nikiwa huko ndani.
Huyu ni mtoto wa mwenye nyumba, amekuja kuitisha kodi. Ndio najaribu kumwelezea kwamba kuna deal fulani tulikuwa tunangojea, tumpatie angalau hata nusu imtulize, maanake amekuja na mapresha kweli.
Ona bro, usipokee madhe hivyo, cheki. Kuja hivi tuongee hapa kiasi.
Sikiza kijana, huyu mamako mimi nimekuwa nikimwachia sana. Unaona?
Kumbuka binadamu, kuna leo kuna kesho. Leo unaweza ukapata, kesho ukakosa.
Ndio namwambia
Sikiza mama, narudi jioni nipate pesa yangu. Ole wako nisipate pesa yangu.
jioni sitaweza.
Ona bro, cheki, tupatie wiki mbili tu.
Mimi nakwambia tu ile ukweli, sababu ukija hapa jioni mwenyewe hata alikuwa anataka kuniachia 50 angalau ninunue nayo chakula jioni.
Hizi vitu sitaki kuona hapa, sawa? Hizi vitu nataka boma yangu muing'arishe kabisa, sitaki kuona hizi takataka hapa. Sawa, mimi nimeenda. Lakini ambia mamako mimi nataka pesa.
Ona wiki mbili, kuna mchongo mimi nasikiliza.
Kile ninachotaka ni pesa, ndio imenileta hapa, sawa?
Yaani wiki tu. Sawa bro.
Nimekupatia wiki ngapi?
Wiki mbili.
Wiki?
Wiki mbili.
Nataka pesa yangu.
Sawa.
Alafu wewe kijana, si nimekuona kule chini ukiokota matakataka. Basi saidia mamako. Sawa?
Wiki mbili tu.
Haya, mimi nimeondoka. Hizi takataka sitaki kuziona hapa. Zote mziondoe hapa hivi. Wacha nipate ule mwingine huko chini.
Wewe na wasiwasi mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Na wewe Raitu, Takataka yatajwa mara ya pili. Yesa, kwa ni kweli wafanya kazi ya kurandaranda ukiokota matakataka huko, na mimi nakwambia nakutuma vibarua. Ona vile navyodhalilishwa. Hunihurumii wewe. Tuingieni ndani.
Mungu, ona familia yangu pia. Usiniache hivi.
Unasema Kenya hakuna kazi. Hizi ni nini tunapost hapa? Sasa hii inaonekana hii. Hii mtu akija kuangalia hii ni mabati ngapi? Hii tukimaliza hii
Yeza kweli ni tangazo ya kazi? Wacha nikaangalie.
itakuwa na
Habari ya kushinda?
salama. Vipi, nikusaidiaje?
Naona ni kama weka notice ya inaweza kuwa ni mambo ya kazi.
Hizi ni kazi tunaziweka, lakini sasa hizi kazi zetu zinataka wanaume peke yake. Mko na kama uko na ndugu yako, mtu wako wa bara kule ndo unaweza mchukua, lakini wanawake hatutaki wanawake.
Ai jamani. Hakuna kazi yote mwanamke anaweza fanya.
Hakuna kazi yoyote. Labda unataka kazi, chukua namba hii hapa namba, lakini sasa kazi ni za wanaume peke yake.
Sasa bro, nilikuwa nauliza hivi, niko na mtoto wangu kule hana kazi na maisha yalivyo ngumu, tafadhali.
Aha. Hasa hivyo ndo kwa sababu tumekuja Bamburi huku ndani. Hizi kazi hizi ni za hao vijana hao ambao wamemaliza shule hawana kazi ya kufanya. Kazi ndo hizi, mshahara upo.
Kuna masomo yanahitajika?
Masomo hitajika kuja na ID peke yake.
Ah, sawa sawa. Saa ngapi?
Haya. Saa angalia tu hapa imeandikwa mama. Unanilazimisha nikusomee na nimekusha kupostia.
Ah. Hey, Mungu. Hey, Mungu muonekanie kijana wangu jamani. Hey, masomo yangu kidogo nitaweza kuelewa hizi. Bro, umesema namba iko hapa?
Namba iko hapo mama, kwani uelewi?
Wacha nikachukue simu. Hii kazi itakuja kunyakuliwa.
Jitu sasa nani ndio umemletea huyu?
Rafiki yangu huyu napatana naye huku mtaa mtaa huku, si wanjua tu mimi machoche zangu huku. Kapatana naye nikamchukua kwa marafiki hivi.
Sawa marafiki, lakini mimi nilikwambia usiletange masila kama haya. Huyu mwenyewe cheki akakuchoka choka mwanangu aitwaje brother?
Mimi naitwa Raitu.
Ah.
Sasa nimekutana na huyu mzee akaniambia nikuje hizi na area tutapatana na wewe.
Ah. Ah, kupatana mimi sawa, kupatana mimi niko. Sasa kwa hivyo
Sasa huyu tunamuingiza kwa madili zetu au vipi?
huyo mpaka niangalie mwanzo. Huyo mpaka niangalie mwanzo kama ndio tumpige treni kama uko sawa tu ataniweza muingiza wewe.
Sasa trading ama tumuingize kwa
Ngoja mpaka tumpige treni mwanzo.
Yaani chochote mimi nitafanya, bora nipate pesa.
Ai, mimi hata sikupeleki, kuna kazi nafanya. Bye.
Sasa wewe kivyako ulikuwa unataka kazi ya shilingi ngapi?
oya dogo, kwani unatembea na mamako wewe?
Ah, kwa nini tena?
Ndio ule pale ule. Wewe wakutafuta ndio ule. Nini unaogopa wewe?
Raitu,
Haiko go. Shikamoo.
Mama.
wafanya nini hapa?
Huyu ni rafiki yetu huyu.
Sijakuongelesha. Mbona ni nini unafanya karibu na takataka? Ah?
Yaani mama.
Si nilikupatia kazi ukatafuta kibarua?
Mama ndo nimekuja sasa nikafika.
Hivi uko kwa
Hey, mama.
kule
Shida gani sasa hicho kimleta?
Mimi hadi sielewi mimi.
Sasa uelewe nini nani umemleta?
Napata vichochoro kule ule marume zangu.
Sasa mimi niko natafuta kazi.
wewe si nilikukataza mambo huko kwa takataka.
Huku ndo natafutia kazi mama.
Wewe unajua unanisinya sana wewe.
Sio hivyo mama.
Uliona shit, fanya hivi. Una bahati tu saizi niko na moods zingine tofauti. Sitaki kukuona wala vijana, sawa? Sasa fanya hivi.
Sawa mama.
Kuna kazi.
Kazi.
Ongea polepole, ongea polepole. Unaona hii namba? Nataka uende penye wanapatiana, maana wamesema ni kitambulisho tu inahitajika. Si hawahitaji vyeti vyovyote. Sasa usiambie mtu, funika. Nataka uende uchukue namba, piga simu, uhakikishe umeenda.
Mama, maisha yetu yamebadilika.
Yamebadilika kabisa. Na ukue utanielezea kile mtakachoongea huko, sawa?
Sawa mama.
Lakini usikae na wale vijana. Wale vijana simuoni wazuri. Sawa sawa?
Sawa.
Nataka utie bidii kwenye hiyo kazi ukipata, sawa?
Sawa mama.
Haya, na usiniangushe. Usiniangushe kabisa.
Na leo nimepata right on time.
Kukauka. Sasa huyo mwizi wa pegs. Watu wanaanza wizi wa pegs, si ndio? Sasa ameniwekea hii chafu, sio? Mimi pegs zangu mpya, mtu ananiwekea chafu, si ndio? Hizi nywele nazo. Ah. Hizi nywele tu.
Babe, this is the time that I need you.
Unajua brother yangu ametoka tu kidogo na ameniambia hataki kuniona na mtu wala hataki nitoke nje.
But babe, mimi nataka kukaa na wewe.
Aha, unaniletea shida nawe.
Cheki babe, mimi nakuhitaji saa hizi, unaona?
Ah.
Sasa ile time unakamba, unajua nika bila wewe yani hata nakuwa mgonjwa, sili. Ona. Cheki babe, this is the time that I need you. Nahitaji nikutoe out huko hivyo tutembee hata kama sina pesa, at least hata tukitembea tu mi kwa hati yangu na feel poa, unaona?
Angalia, shida ni brother yangu, shida ni brother yangu nawe.
Kila siku unasingizia brother yako.
Elewa.
Huyu brother yako hata mimi mwenyewe sijai muona. Unamsingizianga aje tu?
Sikutamuona huyo, sikutamuona hivi.
Kwani yeye ni Mungu?
Angalia. Angalia.
Mimi ndo niko na wewe.
Unajua brother yangu akija kujua mimi na wewe tunapendana, atakuja kufukuza kwa nyumba na mimi sitaki uondoke. Mwanzo ukiondoka utaenda wapi?
Najua ni hivyo babe, but imagine this is the time that I need you.
Mimi ni nani yako?
Sio ni girlfriend yangu.
Mimi ni girlfriend yako.
Hey.
Mimi ni girlfriend yako.
In fact, you are my wife to be.
Angalia venye nakaa. Angalia venye nimeparara. Mimi ni girlfriend yako nimeparara hivi. Angalia, angalia. Angalia zile hata nimeraruka. Angalia.
Babe, babe. Nitajituma. I will work. Unaona?
Basi hata uninunulie hata mafuta ya hata ya 100, hata ile ya nazi ya 40.
Ni sawa. Umeona nini babe? Bora tu kuona unanipea time yako unanisikiza. Unajua babe, kila saa ile time tu napata chance ya kuongea na wewe, brother yangu, brother. Hiyo kitu mi inaniuma sana hiyo.
Wewe muelewi brother. Wewe ndio vile umuelewi. Ungekuwa unaishi hapa nyumbani, ungekuwa unaishi hapa nyumbani wewe.
Au mbona anakukazia?
Kwa sababu yeye ni mkubwa wangu, lazima niangalie. Lakini pia hivyo ananiangalia too much, lakini lazima tu nimsikize.
Ama unataka sasa nikae na nani kando na wewe? Nikae na nani? Time yangu ni spend na nani kama si wewe?
Ah, basi niambie, nataka change hapa kunipeleka wapi?
Umeona kesho? Kesho nataka nikutoe, itakuwa surprise. Eh, kesho nataka nikutoe out. Sio na sina pesa, sijui sina nini.
Utanipeleka wapi basi? Pesa utatoa wapi?
Basi wewe ngoja kesho.
Basi uniambie time mapema ndio nijue brother yangu na babangu watafika.
Saa 8 hapo, sawa?
Sawa basi.
Lakini babe usiniangushe.
Sawa.
Nitakuoa we, nitakuoa we, nitakuoa we, nitakuoa mimi nataka.
Such a beats made this.
Kwanza hiyo mwendo mitindo na hiyo shepu kiuno na hiyo yako maringo, inahisi jafe kukupata mtoto unavyokata miuno, unayo mwendo ustaarabu, Na hiyo macho ya aibu, achana na kina Farida, kina Farida, achana na kina Farida, kina Farida, achana kina Rosera, Rosera, achana kina Rosera, Rosera. You so beautiful, mama. You so beautiful, mama. You so beautiful, mama. You so beautiful, mama. So beautiful, mama. You so beautiful, mama. You so beautiful, mama. You so beautiful, mama.
Wanieka juu najisi wa nguvu, kiukweli mtoto mkarimu, kana nipaga usanifu, kana kiuno mviringo kipropela, sauti ya lupela, iwe chopa majeti kwako paka mimi ni pepe, wewe kwangu ni gazeti, nishasoma mpaka vinene, una mengi matamu tamu, yanijaza mahamu hamu.
Naambia.
Kweli. Mimi nilikuwa nakimbianga.
Nilikuwa niko karibu kuchoka, nilikuwa nataka
Lakini sasa nimepata nafasi ya kupumzika. Oh, mimi yako. Nimetulia. Ndio kuangalia kwa simu ya hivi.
Yule si ni Raitu? Anafanya nini na yule msichana? Ngoja nikamuonyeshe. Raitu, unafanya nini hapa na wewe msichana? Huyu ni nani Raitu?
Wacha kuniuliza maswali mengi. Tayari nimekwambia huyu ni mpenzi wangu, sawa?
Mimi unanifanyia hivyo mimi? Huyu ni nani?
Mbona watu wengine mnapenda kuingilia mapenzi ya watu?
Au kwanza nyamaza wewe, sikuongeleshi wewe.
Huyu ni mpenzi wangu, sawa? Yaani mimi nilikupenda nikakupenda sana hadi nikapitiliza, unaona? Lakini ulinichukuliaje wewe?
Raitu, nini umenifanya mimi nikachukua pesa kwa mamangu nije kukupatia wewe, unanifanyia hivi mimi leo?
Huo ni ujinga wako, huo ni ujinga wako.
Mimi utanikumbuka siku moja.
Nikumbuke wewe.
Utanikumbuka.
Huyu ni mpenzi wangu hapa, yaani nakuonyesha, yaani ananidekeza vizuri.
Na wewe msichana, ipo siku nitakufanyia kitu wewe mwenyewe utawahi sahau na maisha yako. Leo ni mimi, kesho ni wewe.
Mpenzi wangu, unafanya nini hapa?
Ah, sifanyi kitu.
Mazingira haya. Anita! Anita! Unafanya nini hapa Anita? Si nimekuacha nyumbani. Wewe ni nani wewe kijana? Eh? Mambo gani? Unafanya nini hapa? Na mbona nasikia unateta hapa? Eh? Wewe Anita.
Huyu ni mpenzi wangu.
Wewe ni nani wewe kijana? Nakuuliza wewe ni nani? Anita, mnafanya nini hapa? Eh?
Baya.
Brother. Nenda nyumbani.
Ubaya.
Nenda nyumbani. Nikupate nyumbani.
Brother ni
Eh? Anita, unafanya nini hapa na wewe kijana?
ah.
Wewe kijana. Sikiza sasa. Umekuwa unacheza na familia yangu wewe.
Hapana brother.
Naambiwa lakini wewe unacheza na familia yangu sana.
Ah bro, nisamehe.
Sasa sikiza. Unasikia? Sasa mimi nakumaliza.
Oh, ona bro.
Unasikia?
Ona bro.
Nakumaliza.
Ah, hii ni bunduki bro.
Nakumaliza sasa.
Eh, bro.
Unasikia?
Wewe nihurumie.
Anita, toka. Toka mbele yangu Anita. Kijana. Mbona unacheza na maisha yangu?
Ah bro, wewe nihurumie.
Mbona unacheza na familia yangu?
Bro, hii bunduki.
Anita, enda nyumbani. Potea nyumbani.
Bro, hii bunduki.
Potea nyumbani. Potea nyumbani. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Nimesema mkuje hapa. Kijana, sikiza.
Bro, hii bunduki.
Nakuonya. Nakuonya. Tena ukicheza na familia. Anita, nenda nyumbani. Nenda nyumbani kama hujanipatia roho mbaya. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Kijana, nakupa warning ya mwisho. Sitaki kuona ukicheza na familia yangu tena siku nyingine. Umenielewa?
Nimekuelewa, mimi nitoka hapa
Sitaki kuona ukicheza na familia yangu siku nyingine.
siku moja mimi natoka nje kabisa naenda.
Nenda na uende na uende kabisa. Siku tutakutana na wewe kwa familia yangu, nitakumaliza. Potea! Ah!
Is she not picking? Hello.
Yes.
Mambo.
Ni nani?
Unataka kuniambia umesahau hii sauti?
Hey, I guess nimesahau but acha nikumbuke. Ni Raitu ama ni nani?
Yeah, it's me.
Wow, long time. Kwaje? Hadi mimi nimekumiss. Nilikuwa nataka kukucall but then nikasema maybe sijui nikaogopa but so at least umecall the first one.
Okay, unajua last time ulinichukulia kwa ubaya juu ya vitu zenye zili happen, but I promise mi nimechange and nataka to make vitu sawa, unaona?
Are you sure?
I'm 100% sure. Okay, let me say next week tukikutana itakuwa poa.
Sawa, maybe tutaongea.
Sawa, we shinda poa, utanitumia location sawa?
Sawa.
Hello. Kwa majina naitwa Raitu na ndio mwandishi na mtungaji wa Kosa, nikisaidiwa na director ambaye alikuwa anaitwa Dr. Dela. Ana channel yake inaitwa Bamburi TV, na hao characters wote ambao wamenisaidia, yani wahusika wengi ambao wamenisaidia kwenye Kosa, 99% wahusika wanatoka kwa Bamburi TV. Naomba after umesikiliza hii announcement pia nenda ukasubscribe channel yao na pia ukatazame video zao. Sasa jambo kubwa ambalo limenileta hapa ni kwamba hii Kosa haijaisha. Kosa haijaisha. Kosa ni series ambayo ilikuwa inahitaji watu wengi, lakini kwa sababu ya watu ambao wamepotea au sehemu ambayo mazingira ambayo huwa tunachukulia, nadhani mmeona episode ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne tumewatolea, lakini episode ya nne hii ambayo tumepost sasa mwisho, ambayo nimepost tuseme kama ya mwisho, lakini sio ya mwisho. Episode ya nne imekuwa na kelele nyingi sana, hivyo tulikuwa tunaangalia location ambayo tukiweza kupost au wakati tunashoot video yetu isiwe na kelele, at least mtu anaenjoy kuiona. Unajua uzuri wa movie sio kelele, unaona? Na niwaambie tu hiyo series itakuja kwa ukubwa, itaendelea episode 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora muipokee kwa ukubwa. Nitapost video mbili peke yake after hii, nitapost video mbili peke yake ya comedy. After hapo channel itatulia, then nitakuja na video, yani itakuja na episodes ambazo zitakuwa zinafuata. Mtaona watu wengi sana kwa saizi. Natafuta, tunaangalia tuboreshe kamera yetu, tuboreshe sound, na pia wale watu ambao mmewaona kwa episode 1, 2 na 3 na 4 watakuwepo, lakini kuna uwezekano wasiwe wote, lakini watakuwepo. Kwa hiyo mtupokee vile ambavyo tutakuja, sababu mnaelewa changamoto za location pia. Lakini kuhusu Kosa haijaisha. Kwa hiyo fanya kusubscribe, kulike, comment na kushare. Pia pitia video zako chini, kuna wambea tumepost, nadhani mmeitazama. Kuna Behind the Rich, kuna Wicked Love. Pia usisahau kwenda Joyfield Pictures huko pia ukasubscribe ukajionea comedy za Tanzania zote ambazo tumehusika wote. Na pia niweze kuwashukuru wale wote ambao mmenifanikisha kufikisha subscribers 3,000 na total views ya 400 million, 400K, 400,000 views. Nashukuru kwa hiyo. Na najua tunaweza tukafika 500K wakati naachia ile series yangu ya Kosa episode 5 itakuja. Kwa hiyo kama mkao wa kula, usiende mbali na channel yetu, please please, usiende mbali. Tunawaamini na ndio maana tunataka tuwaletee vitu bora. Sasa niwaletee vitu ambavyo viko na kelele, ambavyo nimeona malalamiko yenu, yani kiufupi. Pia nataka nitakuwa naachilia kwa muda kama vile ambavyo tumekuwa tunaachia hii after one day, saa zingine tunapost mbili. Kwa hiyo tutakuwa tunaachia kwa muda, lakini sasa tutapunguza, tutakuwa tunaachilia after every 2 days, tutakuwa tunaachilia. Yani wakati inaandika tu hapo 2 days, ingine itakuwa tayari ishadondoka hapo. Cha kufanya wewe tuaminie tunaweza. Alafu pia budget ndio pia inanifanya nitulie.
Sababu inahitaji budget, kuna scenes za hospitali, za mahoteli, so I think vitu kama hizo inabidi budget. So na mimi hadi saizi mfuko bado si hatujaanza kulipwa na bado hatujaanza kulipwa, I mean, yeah. So if unaweza support pale, support yako yenye mimi naweza hitaji hapo ni kuwatch hii video full ili tupate hiyo watch time hours, tuweze kusubscribe channel, tuweze kumonetize channel yetu, tuweze kulipwa. Kuna kijana wa hovyo hapo chini pia unaweza ukatazama. Bye bye.